Ambacho kimeumbwa hivi karibuni kwa malengo ya kutaka kubomoa amani yetu, umoja wetu na kudhalilisha hadhi ya rais na taasisi ya urais yao. Na kikundi hicho kinafadhiliwa na baadhi ya watu wakubwa ambao wanafikiria kwa namna moja ama nyingine kwamba watagombea urais 2020. Na kumekuwa na vijana wengi ambao wanatumika kwa maana ya kutaka kumdhoofisha rais wetu, kumdhalilisha rais wetu na kuidhalilisha nchi yetu. Baadhi ya watu ambao wanafadhili hicho kikundi nitawataja, na kwa maslahi mapana ya taifa letu lazima tuwataje na wajue kwamba wanachokifanya ni jambo baya na hatari kwa maslahi ya nchi yetu. Na washauri kwa nia njema sana waache, waache, kwa sababu siku nchi hii ikiangamia, tutaangamia wote. Tutaangamia wazee, wataangamia vijana, wataangamia kina mama wajawazito, wataangamia viongozi, wataangamia watu wa dini na madhehebu mbalimbali. Haitochagua. Vurugu na vita haichagui. Na mataifa mengi ambayo yameingia kwenye vurugu na vita, vyanzo vyake ni kumdhalilisha rais. Mataifa mengi sana ambayo yameingia kwenye mkanganyiko na vurugu na vita, chanzo chake na mbinu moja kubwa sana, lazima uanze kumdhalilisha rais. Na hicho kitu ndicho ambacho sasa kimeingia katika nchi yetu. Wanajaribu kututikisa, wanatutikisa kweli kweli, wanatutikisa. Lakini mimi nachojua ni kwamba nchi yetu hii huwa haitikiswi na huwa haitikisiki. Anayejaribu kuitikisa Tanzania, sisi wanaharakati huru, kwa sababu tunayo historia, tunaijua historia, anaweza akaangamia mwenyewe. Na mimi narejea tena, ataangamia mwenyewe. Sasa watu wanaofadhili hichi kikundi, wa kwanza ni Bernard Camillus Membe. Nimekuwa namtaja sana na naomba Watanzania wenzangu mnielewe, ninasema kwa nia njema sana na sisemi kwa chuki. Naipenda sana nchi yangu, nampenda sana rais wangu. Hili kundi la vijana limetengenezwa mahususi na kiwa na nia kwamba na lengo kwamba unapomdhalilisha rais ndipo unapopata umaarufu. Lakini wao wana target uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwamba Bernard Membe huenda atahama CCM, atahamia chama kimojawapo, aidha Chadema ama ACT Wazalendo. Kuna mazungumzo yanaendelea. Na kumbukeni tu kwamba unajua Membe ndiye aliyefadhili chama cha ACT Wazalendo hata wakati kinaanzishwa. Yeye ndo alikuwa amefadhili. Na target yake ni kwenda huko. Lakini anataka kwenda huko kwa kutaka kutugawa sisi wa Tanzania. Sasa mimi ninaomba sana na nashauri sana serikali yangu tukufu takatifu ambayo wananchi wengi wazalendo na wanyonge wanaipenda na kuiamini, Bernard Camillus Membe anapaswa kuitwa na kuhojiwa. Na sio kuitwa tu na kuhojiwa, hata kukamatwa. Nchi za wenzetu wanafanya. China wanafanya, Marekani wanafanya, Rwanda wanafanya, Ujerumani wanafanya, Marekani wanafanya. Kukitokea kiongozi yoyote ama mwananchi yoyote ambaye anataka kutishia umoja na mshikamano wa taifa lolote lile, lazima ashughulikiwe. Na hata Mwalimu Nyerere alifanya. Hakuna mtu aliyekuwa analeta shida kwenye utawala wa Mwalimu. Hakuna. Walishughulikiwa haraka na wanajua historia hiyo. Wa pili anaitwa Maxence Melo. Huyu anamiliki Jamii Forum. Nimeanza kutaja hawa watu wanaofadhili hilo kundi, baadaye nitataja vijana ambao ndio wanafanya hizo kazi. Wako maeneo mbalimbali, wengine wako nje. Maxence Melo. Watatu anaitwa Dr. Xavier Rwaitama. Huyu alikuwa ni mhadhiri wa chuo kikuu mstaafu. Wa nne anaitwa Zitto Zuberi Ruyagwa Kabwe. Kuna mtu anaitwa Tundu Lissu.
Tundu Antipas Lissu. Huyu nimekuwa pia namtajataja sana, sio mgeni kwenu ndugu wananchi, lakini kwenye mambo ya msingi na kwenye maslahi ya taifa hauwezi kuacha kusema. Na tunasema kwa nia njema sana. Hatusemi kwa maana kwamba tunataka kuleta vurugu, la hasha. Lazima tuseme kwa mtu yoyote anayetaka kuhatarisha umoja na mshikamano wetu. Kuna mtu anaitwa Fatuma Karume, na naomba watu msitafasiri vingine. Sisi yuko kwenye makundi ya magangi yale ambayo yana kazi ya kuongea maneno mabaya mabaya tu dhidi ya nchi yao. Asije akaingizwa na familia yake nje. Huyu yuko nje ya familia yake, tunamsema yeye individual. Na mimi ndio ningekuwa mimi kama mwanaharakati ndio ningekuwa nina mamlaka, huyu ningemkamata na sijui, nafikiri angekiona cha mtema kuni. Huyu Fatuma Karume huyu ningemnyoosha kweli kweli, yani na sijui waniombeage tu ni mwanaharakati hivi hivi, lakini ningemnyoosha kweli, kwa sababu misingi ya nchi yetu haitutumi kuja kutaka kugawa nchi hii. Nchi hii lazima iendelee kuwa moja, sio ombi, ni lazima Tanzania iendelee kuwa moja, sio ombi, ni lazima, wala si kwa maslahi ya mtu, ni kwa maslahi ya Watanzania na nchi yenyewe. Ni lazima Tanzania iendelee kuwa moja, sio ombi. Sasa hawa ni baadhi ya watu ambao wanafadhili hawa vijana. Hawa vijana wanafanya kazi kubwa ya kuleta taharuki. Inafikia kipindi mpaka mtu anaingiza udini, wanatumia ukabila. Nchi hii haikuumbwa kwa udini na ukabila. Zitto Kabwe anajikita kwenye udini, anajaribu Waislamu ni Watanzania, Wakristo ni Watanzania. Sasa ukiona kiongozi anataka kujikita kwenye udini, huyo hatufai. Zitto Kabwe anahubiri udini tena kwa siri kubwa sana. Kuna baadhi ya misikiti kule Kigoma anapita sana, wana kampeni Pemba kwenye misikiti na nyumba kwa nyumba. Huyu hatufai. Na ninasikitishwa sana na wanaohusika kumwacha acha tu, wanamuonaona tu yeye huyu ni nani, ni jini. Maana kuna wapinzani wengine wanaguswa, lakini linapofikia swala la Zitto, vyombo vyetu vyote vinakuwa vimetulia. Tatizo ni nini? Yeye Zitto ni nani? Mimi nadhani kuna haja ya msingi, na naongea kama mwanaharakati, naomba mnitafasiri hivi. Wapo wanaharakati na wenyewe wanatoa maoni yao. Hata jana wameongea kina Fatuma Karume, wameongea, wanamkejeli rais. Fatuma ni mmoja wapo, Maria Sarungi ni mmoja wapo, wanamkejeli rais. Zitto Kabwe wanamkejeli rais. Wao ni kina nani? Unapomkejeli rais unawakejeli wa Tanzania. Unapomdhalilisha rais unadhalilisha wa Tanzania. Wao ni kina nani hawa? Kwani mitandao imeletwa kuja kutugawa? Mimi naishauri serikali yangu isije ikapuuzia hawa watu hata kidogo. Hii mitandao watafute namna ya kuidhibiti. Ikiwezekana hata walipe kodi. Kenya wameisha sheria ya kudai mitandao yote ya kijamii, Google walipe kodi Kenya. Ufaransa sasa hivi Google wameshtakiwa mahakamani, wanatakiwa walipe kodi na sheria imepita. Kama wanashindwa kuidhibiti mitandao kwa sababu hatuna uwezo, walipe kodi. Watunge sheria kupitia bunge kwamba walipe kodi. Maana yake Cyprian Musiba ninapokuwa nina page, whether ni Facebook, Twitter, Instagram, lazima nilipe kodi. Kama nina followers wanaozidi 2000, walipe kodi. Yes, Ufaransa wamefanya, Kenya kuna sheria inatungwa. Sasa wasije wakapuuzia hawa watu, wanaleta taharuki. Nchi hii unapoleta taharuki kwenye jamii, halafu watu wanakuchekea, wanakuona na uthibitishe upo, halafu bado Zitto mimi namuona tu anaenda Kigoma kule, anaitisha mikutano, yeye mwenyewe ndiye anayeendesha hili genge, yeye mwenyewe ndo anaomba msamaha. Sasa huyu anaelewekaje huyu?
Naiomba serikali yangu isimuonee haya Zitto na genge lake, isimuonee haya Bernard Membe. Nchi zote zilizoingia kwenye machafuko kuna chanzo, kuna watu wanapandikizwa, na dalili zote zinaonyesha kwamba Tundu Antipas Lissu, Zitto Kabwe na sasa Bernard Membe ambaye anajipambania kwamba yeye ni mtu wa kimataifa, wanatumika kutaka kuleta vurugu kwenye nchi yetu. Hawa watu wasiachwe, wataiangamiza Tanzania. Msije mkaona Libya iliingia kwenye machafuko mkadhani ni rahisi rahisi. Watu walianzia Benghazi kule, watu watano tu. Leo wa Libya wanamtafuta Gaddafi, wanamtafuta. Kule Iraki kuna maandamano sasa yanaendelea, watu wanamtaka Saddam Hussein arudi. Walianza wapumbavu wachache aina ya Zitto, na kwa sababu mitandao ya kijamii imeletwa kwa wao, wazungu wana maana yao Afrika, na moja ya lengo kubwa ni kwamba mitandao ya kijamii ndiyo inaweza kwa asilimia kubwa sana ikatuingiza kwenye matatizo, kwa sababu Afrika hatuna uwezo nayo. Nchi zote ukienda Syria ni mitandao hiyo hiyo, wanaleta taharuki, wanaleta taharuki. Mkishapata taharuki, wao wanafanya mambo yao. Wao ni kina nani hawa ambao hawagusiki? Ninamshauri waziri wa mambo ya ndani, ninamshauri Kangi Lugola asiwachakee hawa. Hawa watu ni hatari, na kama wao watashindwa kuwashughulikia, mimi ni mwanaharakati na kundi langu kubwa, nina watu karibu milioni 3 ambao wako nyuma yangu. Tunaishauri serikali kupitia mambo ya ndani, tunaishauri kama wao watashindwa kuwashughulikia Zitto Kabwe, Tundu Lissu, Fatuma Karume, Maxence Melo, sisi tutawashughulikia. Hatuwezi kukubali rais anadhalilishwa halafu watu wamekaa tu. Anapodhalilishwa rais, wanadhalilishwa Watanzania, sio yeye kama yeye. Rais ndiyo nchi. Ukimtikisa rais unawatikisa Watanzania. Ukimtabiria mabaya rais unaitabiria mabaya Tanzania. Unaachwaje wewe? Sasa kama wao watashindwa kuwashughulikia, mimi kama mwanaharakati huru nitahamasisha watu wangu, wafuasi wangu, supporters wangu ambao wako nyuma yangu zaidi ya milioni 3. Tutawatafuta kina Zitto popote walipo. Tutawatafuta. Kama Wizara ya Mambo ya Ndani wanashindwa kuwashughulikia hawa, sisi tutawatafuta. Hatuwezi kukubali watu wanatumia tumia udini, wanamsema rais vibaya. Rais ndio baba wa Tanzania wote, ndiye mzazi namba 1 wa Watanzania wote. Rais ndiye mzazi namba 1 wa Watanzania wote, ndiyo baba namba 1 wa Watanzania wote. Utakubalije baba yako atikiswe na chezewe chezewe, ashikwe shikwe? Unakubali vipi wewe kama kiongozi? Ndio mimi nasema pengine waniambiage mimi niwe mwanaharakati hivi hivi, niwe nakula ugali wangu wa muogo na matembele maana kwangu mimi wasingepita wala wasingecheza cheza hivi. Zitto analeta taharuki, halafu ninamuona yuko jukwaani Kigoma. Mambo ya ajabu sana, na ushahidi upo. Unapomsema rais kwamba amekufa, anaumwa, si karazwa, si ana malaria, si ana nini, wewe ni nani? Serikali hii ina msemaji wa serikali, ina msemaji wa Ikulu, ina msemaji wa chama. Unamsema rais, wewe ni nani? Halafu wewe huyo huyo tena unaanzisha ajenda Unaanza kutafuta huruma tena. Wewe ni nani unayemsema rais? Wewe ni nani? Sasa mambo haya lazima tuwe makini na hichi kinachoendelea. Hatuwezi kuacha ujinga huu uendelee. Sisi wanaharakati tutapambana nao, ikiwa jua, ikiwa mvua, ikiwa asubuhi. Sasa naomba niwataje hao vijana ambao wanatumika kumdhalilisha rais na serikali yake katika maeneo mbalimbali ya dunia. Wa kwanza anaitwa Semkae Kilonzo. Semkae Kilonzo. Huyu yuko kwenye Policy Forum. Kuna mtandao mmoja wa Policy Forum. Yuko kule. Na kuna mtu anaitwa Martin Maranja Masese. Martin Maranja Masese. Na kuna mtu anaitwa Rafael Ongangi. Rafael Ongangi ni msaidizi wa Zitto, yuko Kenya. Huyu anatumika sana kumtukana rais sana sana tu. Yuko Kenya. Na kuna mtu anaitwa Bole Ngeti. Na kuna mtu anaitwa Tito Magoti. Kuna mtu anaitwa Fatuma Karume, nishamtaja huyo. Na kuna mtu anaitwa Turuweni Makamba. Lakini pia kuna mtu anaitwa Edwin Ndeketela. Huyu mtu anatoka Tanzania Mpya. Kuna kitu kinaitwa Tanzania Mpya. Video zinatengenezwa Tanzania Mpya. Kuna mtu anaitwa Martin MM. Na kuna mtu anaitwa Alan Kiruvia. Kuna mtu anaitwa Asbet Ngurumo. Na kuna mtu anaitwa Jeffrey Smith. Huyu ni Kachero ambaye ni mtu wa karibu sana wa Tundu Lissu. Jeffrey Smith. Huyu ni mzungu, lakini ndio wako kwenye harakati za kutaka rais aanguke. Mtafuteni kwenye mitandao mule. Ana taasisi yake inaitwa Vanguard Africa. Inajihusisha na mambo ya demokrasia, lakini wanatengeneza migogoro. Ni taasisi ambayo inatengeneza migogoro katika nchi za Afrika. Kuna mtu anaitwa Upendo Ngonyani. Huyu yupo karibu sana na Maria Sarungi. Na kuna mtu anaitwa Makuru Robert. Kuna mtu anaitwa William Anderson. Alafu kuna mtu anaitwa Emmanuel Kivuyo. Sasa wito wangu, hawa watu wanapaswa kushughulikiwa. Washughulikiwe kwa maslahi ya nchi yetu. Wakati baba wa taifa anaanzisha nchi hii na hayati mzee wetu Karume, waliamini ya kwamba Tanzania itaendelea kuwa moja, Tanzania itaendelea kuwa na mshikamano, Tanzania itaendelea kupata maendeleo chini ya viongozi wanaoteuliwa na kuchaguliwa na wananchi. Sasa kumekuwa na tabia mbaya. Mheshimiwa Rais Magufuli anafanya kibaya kipi? Naomba niwaulize, labda wenzangu mnisaidie. Watanzania tulisema tunamhitaji rais mkali. Watanzania tulisema tunamtaka rais asiyesafiri. Leo hii Rais Magufuli hasafiri. Anatembelea mikoa yote ya Tanzania. Anakutana na wananchi mmoja mmoja. Anauliza shida zao, matatizo yao. Wanajadiliana pale kwa pale. Wakijadiliana, rais anatatua shida zao hapo hapo, kama kwa kupitia viongozi alioambatana nao ama kwa kupitia wasaidizi wake, anatatua shida hapo hapo.
Sasa ndugu wa Tanzania wenzangu, Mheshimiwa Rais anafanya kosa gani mpaka watu wanataka kumtabiria mabaya, wanamuombea mabaya, na ni genge la watu 10 tu? Yaani hiyo timu ina watu wasiozidi 10 na vijana 20. Wako Ujerumani, wako Marekani, wako Kenya, wako Tanzania. Hawa walioko Tanzania hawa kwa nini wasikamatwe? Lakini hawa watu walioko nje hawa, mbona Kagame anaweza? Tanzania mbona Mwalimu alikuwa anawafuata huko huko na anawashughulikia huko huko? Kwani Wamarekani wao nchi yao si ni huru wale? Kwa sababu hatuwezi tukakubali watu wanataka kuchezea nchi yetu kana kwamba unapomchezea rais, kumbukeni unaichezea nchi. Rais ni mtu mkubwa sana. Rais ana mandate kubwa sana. Hasa tukikaa kimya hivi, halafu unakuta eti mimi nasema hapa, unajua watu wanapaswa kunishukuru tu. Haya mambo watu walikuwa wasemi. Mimi kama mtakumbuka nilisema, nilitaja majina ya wazee, nikasema kuna wazee wa CCM wale walikuwa wanajihusisha na kufanya upumbavu. Baadhi ya wazee wastaafu. Nikawataja majina, watu wakapiga kelele, msiba, Hashim wazee, Hashim wazee. Watu si walikuja kuomba radhi. Si walikiri kwamba walikuwa wanafanya. Sasa wakati wa awamu ya 4 haya mambo yalikuwepo. Lakini yalikuwa yasemwa. Yaani mtu wanakaa vikao, wanasema tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, hakuna mtu aliyekuwa anasema. The same style walitaka tena awamu hii waendelee na vikao, tufanye hivi, tumuhujumu hivi, tumuhujumu hivi, watu waseme. Safari hii wamekwama. Sisi tutasema. Tukipata taarifa yoyote tunaisema. Maana mimi ni mwanaharakati, mwanaharakati ambaye hana mipaka, ni mwanaharakati huru, kama ambavyo wapo wakina Karume ni wanaharakati, wale kina Fatuma, wakina Maria Sarungi ni wanaharakati, hata Zitto ni mwanaharakati, kina Tundu Lissu ni wanaharakati. Sasa wao waseme ya kwao.